Kila siku tunasikia visa mbalimbali vya mapenzi, iwe ni halisi au vya kufikirika, lakini visa vyote hivi vina jambo moja tu linalofanana: hisia. Inaweza kuwa hisia ya furaha au ya uchungu, kwani mapenzi yamejawa na furaha, huzuni, kilio, kicheko, uaminifu na usaliti. Lakini kisa hiki cha leo ni uthibitisho tosha kuwa lolote laweza kutokea katika mapenzi. Kisa hiki kinahusu usaliti na kisasi, na hii ni kutokana na mwanamke aliyekuwa bibi harusi kumsaliti mume wake mtarajiwa, na si kumsaliti tu, bali kumsaliti na rafiki yake kipenzi aliyetakiwa kusimamia ndoa yao. Lakini alichokifanya bwana harusi siku ya harusi hakuna aliamini. Najua nimekwisha kueleza mwisho wa kisa hiki, wacha nikueleze kilianzaje na mambo yaliyotokea katikati. Lakini kabla ya hayo, ningependa sana nikupe pongezi kwa kufungua video hii, lakini pia nitumie fursa hii kukukaribisha Bongo Fasta, na kama bado hujajiunga nasi kwa kusubscribe, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele iliyo pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kisa hiki kilitokea huko nchini Nigeria, ambako vijana wawili James na Ekema walikuwa wamezama penzini. Wawili hao walifahamiana katika moja ya maonyesho ya vichekesho yaliyofanyika nchini mwao. Tangu hapo walizidi kufahamiana na baadaye wakawa wapenzi. Baada ya mahusiano ya miezi kadhaa, wawili hao walikuwa wameshatambulishana kwa marafiki zao kemkem, lakini James alikuwa na rafiki yake kipenzi sana ambaye walikuwa wakifanya biashara pamoja. Rafiki yake huyu aliitwa Nixon. Kutokana na ukaribu waliokuwa nao Nixon na James, ilikuwa rahisi sana kwa Ekema kuzoeana na Nixon. Kila wakati ambao Ekema hakumpata James, alijua mtu pekee anayeweza kumpa majibu ya mchumba wake alipo ni Nixon pekee, na ndivyo ilivyokuwa. James na Ekema walizidi kupendana, na kadri walivyokuwa wakifahamiana ndivyo walivyojua kuwa wanaendana kwa kiasi kikubwa sana. Na baada ya mwaka mmoja wa mahusiano yao, walikuwa tayari kuanza kuongelea kuhusu ndoa yao. Waliamua kuwa pamoja maisha yao yote. James hakuona jambo lolote baya kwa Ekema, vivyo hivyo mrembo huyo hakuona ubaya wowote wa James kuwa mume wake. Hivyo taratibu zikaanza. Katika kipindi chote hiki, Nixon alikuwa ni mtu wa karibu sana kwao, akiwasapoti katika kila jambo. Hakika James alimshukuru Mungu kwa kuwa na rafiki kama huyo. Hata wakati anataka kuoa, ni rafiki yake huyu ndiye aliyempa moyo sana kwa kumweleza kuwa hatojutia akimwoa Ekema. Wawili hao walikuwa kama ndugu, lakini James hakujua litakalotokea mbele. Wakati taratibu za kufunga ndoa zikiendelea, James alipata safari ya muhimu sana ya kibiashara, hivyo akasafiri na kwenda nje ya mji waliokuwa wanaishi. Na kwa kuwa mambo mengi walikuwa wamekwisha shughulikia, hakuona tatizo lolote kuondoka. Lakini katika vitu ambavyo alikuwa hawajamalizia, alimwomba Nixon aweze kumsaidia kwa siku chache. Hivyo alipokuwa mbali, alikuwa akiwasiliana na Nixon mara kwa mara, na wakati mwingine alikuwa akimwagiza apeleke baadhi ya vitu kwa mpenzi wake Ekema. Lakini kumbe hili lilikuwa kosa kubwa. Hakujua jambo hilo litakuwa mwanzo wa kuharibika kwa mapenzi yake, lakini pia kwa urafiki wao. Nixon na Ekema walianza kuonana mara kwa mara, na wakati mwingine Nixon akimpeleka Ekema katika mizunguko mbalimbali inayohusu maandalizi ya harusi yake na James. Walizoeana kupita kiasi. Hakuna aliyejua kuwa Nixon alikuwa amevutiwa na shemeji yake, lakini kupitia mazoea hayo, Ekema na Nixon walijikuta wamefanya usaliti. Ilikuwa ni jambo la mara moja, lakini Nixon alianza kuvutiwa zaidi na Ekema. Siku zilikuwa zinazidi kukimbia na siku ya harusi ilikuwa njiani, lakini katika jambo ambalo hakutarajia, Ekema alijikuta ameweka mazoea ya kushiriki tendo na rafiki wa mume wake mtarajiwa. Nixon alianza kumzoea shemeji yake. Hakutamani rafiki yake arudi, kwani alihisi itakuwa mwisho wake wa kufanya usaliti wao. Lakini kama ujuavyo, siku hazigandi. James alirudi na wakaendelea na ratiba kama kawaida. Lakini James alianza kuona utofauti pale ambapo wote watatu walikuwa sehemu moja. Ilikuwa kama kuna jambo linaendelea, na kila wakati alipokuwa akizungumza na Nixon na kutaka waende pamoja kuonana na mpenzi wake Ekema, Nixon alikuwa akileta sababu mbalimbali. James alikuwa akishamchagua Nixon kuwa msimamizi wake, hivyo aliendelea na maandalizi kama kawaida. James hakujua alikuwa ameshazungukwa na wasaliti, na jambo hilo liliendelea kuwa siri Mpaka siku moja aliposhika simu ya mpenzi wake kusikiliza nyimbo, ndipo akakuta sauti iliyotumwa kupitia mtandao wa WhatsApp na inaonekana Ekema alisahau kuifuta katika miziki. Katika ujumbe huo, Nixon alisikika akimweleza Ekema kuwa asijali, kila jambo litakuwa likifanyika kwa siri na hakuna atakayejua, kwani wao ni watu wazima. James hakuamini anachokisikia, moyo wake ulianza kumwenda mbio. Hakujua afanye nini, alihisi labda amekosea kusikia, hivyo akawa akirudia rudia kusikiliza ujumbe huo. Na kwa kadri alivyokuwa akirudia kusikiliza, ndivyo alivyokuwa na urekodi kichwani mwake. Aliamua kuondoka huku akiwa hajui afanye nini. Ujumbe huo ukiendelea kucheza akilini mwake. Alipofika nyumbani kwake alishindwa kujizuia. Alilia sana kuona kitendo hiko kimefanywa na rafiki yake aliyemwamini na mpenzi anayetarajia kumwoa. Alitamani kufanya jambo wakati huo, lakini akajipa muda wa kufikiria ni adhabu gani awapatie. Baada ya kupumzika kwa muda, James aliamua kuwa adhabu yake ataitoa siku ya harusi. Hakutaka wawili hao wapate adhabu kwa siri, alitaka wawe fundisho kwa watu wengine. Hivyo taratibu za ndoa zikaendelea kama kawaida. Alikuwa akikutana na wasaliti wake kama kawaida, na kila alipokuwa akiwaona alikuwa akiwawazia mazito moyoni, lakini yote yalifichwa na tabasamu lake la siku zote. Ekema na Nixon walijua kuwa siri yao imetunzwa. Hawakujua kuwa James alikuwa keshajua na dawa yao ilikuwa jikoni ikichemka. Walizidi kujiaminisha kuwa wapo salama, lakini kinachowafuata ni fundisho dunia nzima. Siku ya harusi ilifika na kila kitu kikaandaliwa. Msafara wa bwana harusi na bibi harusi ukawa barabarani wakielekea kanisani. James alikuwa na Nixon katika gari moja, huku Ekema akiwa amependeza na wasimamizi wake wakiwa gari nyingine. Walipofika eneo la sokoni, James alisimamisha gari na kuomba kushuka. Alienda mpaka kwenye gari aliyopo Ekema na kumwomba afunguliwe kioo. Baada ya hilo akamwambia kuwa asante kwa kunisaliti na rafiki yangu ambaye pia ni msimamizi wetu leo. Umenidhalilisha sana, lakini huwezi kuachwa hivi hivi. Siku ya leo hutoisahau. Kuanzia sasa hivi hakuna ndoa itakayofungwa kati yangu na yako. Ekema aliganda kwa sekunde kadhaa na ghafla akaanza kupiga kelele akishuka kumfuata James. James alikuwa akishaamua. Watu walianza kujaa na kuchukua tukio hilo kupitia simu zao. Ekema hakuamini aibu hiyo inampata. Wasimamizi wa Ekema wakawa wakipiga magoti kumwomba msamaha James ili harusi iendelee, lakini James alikuwa akishaamua. Akamwacha Ekema akilia na kugalagala barabarani na Nixon akiwa na aibu kubwa, naye akaondoka. Video ya kisa hiki ilisambaa kupitia mitandao ya kijamii na ikawa fundisho kwa wengi. Asante kwa kutazama kisa hiki. Tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama kengele. Mimi naitwa Justin Shedi na tukutane tena kwenye video nyingine na kutakia wakati mwema.